Lakini Kibu akitoa binafsi, Mpanzu akitoa binafsi, wakatafuta njia ya kuvunja beki, kumfanya
Wacheze kitimu zaidi.
Ateba abaki bila ulinzi, utapata faida sana kwa kijana. Lakini sasa nahisi kama kila mtu anataka kwenda Ulaya. Kitendo cha wale kutufunga goli 2-0 ni kitendo cha sisi kuja kuuliza kwamba walitufungaje. Simba hawajawahi kususia mechi. Wale bwana, Simba sio watu wa bure. Hatujawahi kususia mechi. Wale wa bure ndio waga wanasusiaga mechi, lakini wakishatangaziwa kuna bure wanakwenda kujaza uwanja.
Wanasema kwamba mwenda zake huwa anarudi zake, inategemea na kaenda wapi. Sasa Simba mara baada ya kusafiri kuelekea nchini Misri ambako alienda kukipiga dhidi ya Al Masry, walienda na wamerudi. Wanarudije? Hilo ni swali gumu sana. Umepigwa goli 2-0, unatakiwa udhihirishe kabisa kwamba kwenye dimba la Mkapa hatoki mtu. Na kutoka sio kushinda tu, kutoka ni kufuzu kuingia hatua ya nusu fainali. Kikubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo ambao utapigwa tarehe 9. Mimi niko hapa kuzungumza na wadau mbalimbali, na kuna shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mwanaye yeye ni shabiki wa Yanga na ni msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, lakini mzee mwenyewe ni shabiki kindakindaki wa Simba ambaye anasafiri mara nyingi kuelekea maeneo tofauti. Nimemtafuta kuhakikisha kwamba tuzungumze kuelekea katika mchezo wa tarehe 9, lakini mchezo ambao umepita Simba ameshafungwa goli 2-0. Nini ambacho amekiona kama mwana michezo? Simba wapi walikuwa bora na walikuwa na madhaifu sehemu gani? Mzee Ali Kamwe, Mzee Kamwe, nimesahau majina yako. Namjua, namkumbuka Ali Kamwe tu baada ya kusema Mzee Kamwe. Sasa wewe una majina yako yote, watu waendelee kuyafahamu.
Mimi naitwa Bwana Shabani Ramadhani Kamwe Mshana, mzaliwa wa kitongoji cha Moshi mjini, kata Pasua.
Bwana, niko na mzee ambaye amezaliwa katika kata ya Pasua. Unajua maana kupasua, unapasua anga na vitu vingine.
Ile ni Pasua ardhi.
Hiyo ni pasua ardhi. Bwana, niko na mzee Kamwe. Yeye alichagua kuitwa Kamwe, lakini kumbe kuna jina Mshana. Kwa kina Mshana pia wanawakilishwa vizuri sana na mzee Kamwe, wale ambao ni mashabiki wa Simba. Mzee Kamwe, ukiwa kama mashabiki wa Simba, safari sijakuona ukisafiri kuelekea Al Masry. Kwa nini? Ni nini ambacho kimekukwamisha?
Kwanza kabisa natumaini Ahmed Ally atakaporudi atakutana na message yangu.
Mzee nasemaje?
Nimemtumia message na naweza nikakuonyesha kwamba nimefadhaika sana. Nimejaribu kuuliza njia ya kuweza kusafiri na mimi kwenda kuishangilia timu, lakini sikupata ushirikiano. Sasa nahisi labda watu walihisi sijui nataka ofa au vipi. Hapana, mimi nilikuwa nimejipanga na hela yangu, lakini nikakosa ushirikiano kwa ajili ya kuweza kufika Misri. Lakini niliwaombea safari njema na sikuwa na kinyongo.
Sasa kama sio kinyongo, mbona sasa Simba amefungwa? Inawezekana pia uliumia alafu kakasirika kwa kunja sura.
Saa nyingine pia watu wazima tuna makarama, lakini kwenye mchezo lazima tutembee na matokeo matatu: kufunga, kufunga na kufunga na kudraw. Yeah.
Okay.
Lakini sikuwa na kinyongo chochote, ila nimemtumia message, akirudi Tanzania akiifungua ataisoma, na akiisoma pakitokea safari tena atakuwa na za nje ya mbali, atakuwa ananipa kipaumbele, watakuwa na mimi watania kwenye kipaumbele ili niweze kupata nafasi ya kwenda kuishangilia timu yangu, sababu umri niliobakia nao sasa hivi nimechagua kufurahi na Simba.
Kufurahi.
Kama ni familia ninayo, kama ni familia ninayo ya kunitosha, maisha yangu mimi najiweza, simtegemei mtu.
Chenji chenji unazo.
Na hela yangu ya kula
Kama mtu na kiwanda unakusaje kuwa na vichenji chenji?
kwa kweli na hela yangu ya kula siwezi kumuomba mtu. Mtu akiamua kunipa ananipa kwa mapenzi yake, akiona hamna sababu ya kunipa, pia wazungu wanasema I don't know. Sasa na mimi pia akiwa na shida kwangu bado na uwezo wa kumpa mtu, na yeye akapiga hatua. Kwa hiyo
Lakini umeongea hayo mzee Kamwe, unajua kuna kina Mwijaku na kina nani wale Baba Levo, unajua wasija kaja kuokota hapa, maana ukishasema unazo atakuja, mzee umepoa, umepoa mzee.
mimi maisha yangu sije kuwa na machao. Wala siwezi wewe katika zunguka zunguka kwako umeshaonaga kwenye maviwanja ya kifahari?
Hapana.
Hujaniona.
Inawezekana labda sijabahatika.
Sawa, ushakuja tangu umeanza kunioji umenikuta mali nimekula macheni, nimevaa masaa nini nini. Mimi sio mtu wa matanuzi. Mimi ni mtu wa maisha yangu ambayo nayamudu mwenyewe.
Na familia yangu, naamua kutembea na gari ninayoitaka mimi mwenyewe. Yaani gari ninayoamua mimi ndio nakwenda kuinunua, simuombi mtu hela. Nashukuru kwa hilo.
Na nimeona mashine yako, mashine ya maana kabisa, kuna gari ya maana kabisa.
Hii gari ya kwangu, gari ya mama hiyo hapo. Tuna shida gani mjini?
Hakuna shida.
Miaka tunaenda mwaka wa 60 huu. Unahangaika tena na nini? Tunasubiri kufa tu.
Ni kwenda kuenjoy tu na Simba kila maeneo.
Hiyo ndio nilichobakia. Sababu hata nikienda kuenjoy na Simba hakuna kinachoharibika. Na wafanyakazi wangu hapa wanaowajibika, na wadada wangu kama unavyomuona huyo hapa ndio wasimamizi wakuu hapa.
Na kaamua kuisimamia pia Like Media.
Maisha yanasonga.
Inabidi tumpore huyu bwana.
Makubaliano yenu tu. Unajua huwezi kuzuia riziki ya mtu. Ni kweli.
Hapa anapata hela nyingi bwana, huko hawezi kupata hela. Hebu tuambie kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry, Simba wamefungwa goli 2. Kwako ulipokeaje hii?
Mpira nimeuangalia, list nimeiona na kila kitu nikakiona. Sina cha kuwadai Simba.
Una cha kuwadai Simba?
Sina cha kuwadai Simba. Tumefungwa kimpira, matokeo yamekuja kimpira, na tumecheza mpira ambao ulihitaji ushindi. Unajua ushindi sio basi tu upambane mpaka ufunge goli. Hata kupata zile njia za kukufanya ufunge goli alafu ukakataliwa kutokufunga goli, huo nao ni mpira. Sisi tumecheza mpira tukafungwa goli la mapema dakika 16, sikatai. Lakini nataka nimwambie
Dakika 16, dakika 6.
no, 16.
16.
Ni kwenye 10 na maana mpaka dakika 14, 15 mpira ni kati ya 15 16.
Okay.
Tumefungwa hilo goli. Ila mimi nina cha kumuuliza tu refa wa ile mechi. Aende akarudie ile mechi. Alafu alete majibu. Ni nini kilimfanya? Ni nini kilimfanya akakataa kutoa penalti yetu aliyofanyiwa madhambi? Na tumaini alikuwa ni na Ateba. Ni nini kilimfanya? Na ni nini kilimfanya akakubali kwenda kwenye VAR kuangalia goli la nani Al Masry ambalo tayari walishalisema ni offside?
Sasa si uzembe wa Simba wenyewe kama ambavyo Yanga alifanyaga kwa Mamelodi Sundowns, ambao imetokea la kutokea, wao wamezubaa. Na Ateba kalazimisha kweli, kalala mpaka chini, wangelazimisha. Lakini wachezaji wa Simba kuna mtu ambaye alilazimisha kama waenda akaangalie VAR. Pengine nao walikuwa hawajui kama VAR ipo.
Lakini VAR iliwekwa nini? Iliwekwa nini? Na viongozi wa VAR waliweka nini? Na kama unatenda haki, kwa nini mpaka ushinikizwe? Bila kushinikizwa utendi haki?
Hata pale alishinikizwa, ndio maana akaenda kuifuatilia. Maanake wale wasaidizi wake walionyesha kama ni offside, lakini kuna wachezaji wa Al Masry walilazimisha wakaenda kaangalie, na wameangalia kweli
Mipira ya Kiafrika mcheza kwao hutunzwa. Kwa kuwa mipira ya Kiafrika mcheza kwao hutunzwa, tunawasubiri na sisi Al Masry tunawasubiri kwa Mkapa, ama zao ama zetu.
Al Masry.
Nimekaa kwenye kiti hichi, unanioji. Naomba urudi kunioji, watakula goli 3 plus.
Nini ambacho kinakufanya mpaka ukajiamini kiasi hicho?
Kama walivyojiamini wakiwa kwao, na sisi tujiamini tukiwa kwetu.
Kuna namna gani ambayo unafikiri itabadilisha? Kama ni mchezo mzuri, Simba walicheza mchezo mzuri Al Masry kule Misri, lakini hajafunga, pengine ni ubutu wa eneo la ushambuliaji.
Narudia tena, mcheza kwao hutunzwa. Uwanja wetu tunaujua. Kwa hiyo hakuna cha zaidi. Tutasubiri matokeo yatapatikana hapa hapa.
Kwa hiyo una imani kwamba Simba anaingia hatua ya nusu fainali?
Yaani wala sijawaza, wala sijanywa dawa za pressure kwa ajili hiyo.
Acha bwana.
Sijanywa dawa za pressure kabisa.
Wala haijakufikirisha kabisa.
Wala hata kidogo. Sababu nini? Kwa mfano kumbuka wakati Yanga amefungwa goli 2-2 kule ama ni 3, 2-2. Hey, 3-2 ilikuwa
Wa dhidi ya okay, yeah.
ile timu ya Algeria mwaka jana. Sawa eh? Kuna mtu anajua Yanga atapita?
Ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu. So walitumia uwanja nyumbani kwa wanavyojua wao. Lazima tutatumia uwanja nyumbani kwa tunavyojua sisi. Ndio maana nasema ama zao ama zetu. Pointi tatu wataziacha. Nani? Goli tatu watazimeza.
Lakini kwa ujumla jinsi ambavyo uliwaona Simba, unafikiri wakija kucheza huku kuna kitu kitabadilika? Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, pengine hata wale wakacheza kwenye tempo ile ile Simba wasiweze kubadilisha chochote.
Uwezo utabadilika. Sababu unajua mimi nimecheza michezo mpaka ya ngumi.
Sawa?
Wewe umepigana kabisa.
Nimepigana kabisa mimi. Mimi nilikuwa ni mmoja wa vijana wa korofi sana. Ni umri tu umekwenda, lakini najijua.
Ngumi mkononi.
Najijua vizuri. Nilikuwa na tabia, ukinipiga leo naanza kuangalia uliponiweka jeraha. Na tafakari ilikuwaje mpaka ile jeraha likanipata. Kwa hiyo kesho nikikurudia naanza kwanza kuhakikisha pale ulipopapasua pale, ulipopatonesha uweze kuparudia. Mimi lazima nikubadilishie mbinu, na ndicho kitakachofanyika kwenye mechi ya tarehe 9. Yeah.
Na ukiangalia kuendea huo mchezo, mashabiki kule hawakuwepo wengi sana. Unaona jinsi ambavyo pengine uwanja wa Mkapa unaweza ukajaza mashabiki au kuna nguvu itatumika, watu wengi watakuwa wamekata tamaa kutokana na hiki ambacho kimetokea.
Kule kama alikuwa na mashabiki sorry. Kule kama alikuwa na mashabiki 200, mimi nilikosa kwa 201. Lakini hayo tushamaliza. Kitendo cha wale kutufunga goli 2-0 ni kitendo cha sisi kuja kuuliza kwamba walitufungaje. Simba hawajawahi kususia mechi. Wale bwana, Simba sio watu wa bure. Hatujawahi kususia mechi. Wale wa bure ndio waga wanasusiaga mechi, lakini wakishatangaziwa kuna bure wanakwenda kujaza uwanja. Saa nyingine mpaka inawashinda.
Watu wa bure ni kina nani?
Wanajulikana. Hao waliokamatwa ndio watu wa bure.
Waliokamatwa.
Waliokamatwa.
Wapi wamekamatwa?
Hao waliokamatwa hao ndio watu wa
Waliokamata Tabora.
waliokamatwa ndio watu wanaopenda bure. Kwa hiyo wale bila bure, ingekuwa ni mechi ni ya kwao hii, wasingekuja, wangesubiri bure ili ndio waje. Lakini hii mechi ni ya Simba Sports Club chini ya mdhamini wetu Mohamed Dewji. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Ule uwanja nyuma mwiko wasihangaike kukata tiketi.
Acha bwana.
Tutajitosheleza wenyewe na tutahakikisha piga ua garagaza yule pale wanaondoka kwa namna yote.
Bwana, ukiachana hiyo, kuna mtu kama Mpanzu ameonekana aliwaka sana, Kibu Dennis walifanya kazi nzito sana. Ulishuhudia mchezo. Hebu niambie kuhusiana na jinsi ambavyo safu ya ushambuliaji ilivyokuwa ya Simba.
Tukija kwenye plani, tukiache ushabiki, tukija kwenye plani ya uchezaji, kocha ana kazi ya ziada. Kibu Dennis, kama ulichunguza sana, alikuwa anacheza kama Kibu Dennis.
Alikuwa na ubinafsi.
Yes. Mpanzu, kama ulichunguza sana, alikuwa anacheza kama Ohua arudi kwenye nafasi ya Kagoma. Mukwale aingie kwenye nani uwanjani, alafu Ateba abaki. Kwa nini Ateba abaki? Wale mabeki wa nani wa Al Masry walikuwa wawe na machaguzi haya mawili, wamkabe nani? Wakiendelea kubaki na Ateba, Mutale atafunga. Wakija kumkaba Mutale, Ateba atabaki peke yake. Wakiamua kugawanya kwamba huyu Marcus alikuwa na beki watatu, angeachiwa hata mabeki wawili peke yake, yule Ateba angefanya kazi. Lakini kumbukumbu zangu mimi ninavyoziona, baada ya Ateba kutolewa, nikawaambia, tulikuwa tumekaa hapa usiku hapa kazini kwangu, nikaambia vijana hapa wanavunja beki. Wale mabwana wakavunja beki, wakamwacha Mutale na mtu mmoja anayetembea naye, wakaenda kuongeza mashambulizi, ikawa kuna namna tena.
Ikawa hakuna namna tena,
Lakini Kibu akitoa binafsi, nani Mpanzu akitoa binafsi, wakatafuta njia ya kuvunja beki, kumfanya
wacheze kitimu zaidi.
Ateba abaki bila ulinzi, utapata faida sana kwa kijana. Lakini sasa nahisi kama kila mtu anataka kwenda Ulaya.
Bwana Mzee Kamwe anasema inaonekana kila mmoja anataka kwenda Ulaya. Ubinafsi umekuwa mkubwa, ndio kitu ambacho kimekwamisha Simba kutokupata matokeo kule Al Masry. Nini ambacho kitatokea katika dimba la Mkapa? Mimi nilikuwa napiga story na Mzee Kamwe ambaye katuambia mtazamo wake. Al Masry atapasuka, iwe usiku, iwe mchana, iwe jioni, iwe mvua, iwe jua. Au unasemaje mzee?
Hiyo ni kweli kabisa.